Haya, tukisonga mbele kwenye taarifa nyingine, Rais Uhuru Kenyatta amekataa kutia saini kuwa sheria mswada wa mwaka 2021 wa marekebisho ya sheria za sekta ya bima na kulitaka bunge kuufanyia marekebisho mswada huo.
Kwenye arifa iliyosomwa katika bunge la kitaifa na Spika Justin Muturi, rais amesema pendekezo la kuweka muda wa miezi 6 wa kufidia mteja linakiuka kipengee kilichoko kwenye mswada asilia ambacho kinasema fidia hiyo itolewe katika muda wa siku 30.
Aidha, rais anapendekeza kuwa sehemu iliyopendekeza fidia hiyo kutolewa katika muda wa siku 30 irekebishwe ili kujumuisha faini ya hadi shilingi milioni 1 au kifungo cha miaka 3 au zote mbili kwa kukosa kufanya hivyo.
Spika ameagiza bunge kuzingatia mapendekezo hayo ya rais katika muda wa siku 21 zijazo.
Has expressed reservations to clause 2 of the bill, which seeks to amend section 28 of the Kenya Deposit Insurance Act by deleting subsection 2 and introducing a new provision to prescribe 6 months as the waiting period for payment of compensation to a customer in respect of a protected deposit. President therefore recommends that the proposed subsection be amended to include sanctions for offenses committed by a body corporate. His recommended text is contained in the memorandum to the House. Honourable members, Standing Order 154, subsection 2 requires the House to consider the President's reservations within 21 days upon receipt of the memorandum. In this regard, the reservations of the President, as contained in his memorandum, now stand committed to the Departmental Committee on Finance and National Planning for consideration. The committee should table its report soonest to allow the House to consider the President's reservations within the same timeline.